Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu, makofi mazuri. Mshangilie Bwana, muadhimishe Bwana moyoni mwako. Mwambie Bwana unastahili. Endelea kwa makofi, endelea kwa makofi. Huku unamwambia Bwana wewe unastahili. Endelea kwa makofi, sijasikia makofi yanayompendeza Bwana. Mwambie Bwana unastahili. Mwambie Bwana unaweza. Usinyamaze kimya, mpe Bwana dhabihu za sifa. Mwambie wewe ni haki yangu, mwambie wewe ni nguvu zangu, mwambie wewe unatosha, wewe mponyaji wangu, wewe utukufu wangu, wewe uweza wangu. Oh, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega. Hallelujah. Hallelujah kwa Mwana Kondoo. Hallelujah. Ah, Jesus. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa kutuhudumia e Bwana. Asante kwa vyombo ambavyo Bwana umevitumia, Mfalme wa Falme. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufundisha kukuabudu wewe e Bwana. Asante kwa kutupa mioyo iliyopondeka na kuvunjika e Bwana. Oh Mungu, tunakushukuru kwa uaminifu wako e Bwana. Tuko tayari sasa kusikia kutoka kwako. Endelea kugusa mioyo yetu, fikra zetu na maisha yetu e Bwana. Pale tunapostahili kuonywa, Bwana tuonywe. Pale tunapostahili kuongozwa na neno lako tuongoze. Tuko tayari kusikia kutoka kwako, nasi tunajitiisha chini ya mamlaka ya Bwana wetu Yesu Kristo. Roho wa Bwana, take charge right now. In the name of Jesus Christ we pray believing. Amen. Amen. Unaweza ukaketi. Naamini una Biblia yako mahali ulipo, una kalamu yako na daftari yako tayari kusikia kutoka kwa Bwana. Ujumbe ambao Bwana ametupa asubuhi ya leo unatoka kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya kwanza. Nataka sana ule mstari wa 9, lakini nitakusomea kutoka mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Isaya sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Biblia inasema namna hii. Umeshafungua Biblia yako? Isaya sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 9. Biblia inasema, kimsingi ukifika nyumbani soma hiyo chapter yote hiyo. Soma hiyo sura yote. Mimi nitagusagusa tu hapo kadri ninavyoendelea. Anasema hivi, haya ni maono ya Isaya mwana wa Amos aliyoyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu siku za Uzia na Yotham na Ahazi na Hezekia wafalme wa Yuda. Sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena. Nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israel hajui, watu wangu hawafikiri. Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu. Wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israel, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, Moyo wote umezimia, tangu wayo wa mguu hata kichwani, hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Nchi yenu ni ukiwa, miji yenu imeteketezwa kwa moto. Nchi yenu wageni wameila mbele ya macho yenu, nayo ni ukiwa, kana kwamba imeangamizwa na wageni. Na binti Sayuni ameachwa kama kibanda katika shamba la mizabibu, kama kipenu katika shamba la matango, kama mji uliohusuriwa. Sasa mstari wa 9. Kama Bwana wa majeshi asingelituachia mabaki machache sana, tungalikuwa kama Sodoma, tungelifanana na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ambao Bwana ametupa kwa neema ya Mungu katika Roho Mtakatifu nimeupa kichwa kinachosema kwa nini Mungu ametuachia mabaki, au kwa nini Mungu ametuachia masalia. Naomba utembee na mimi mpaka ulielewe lile neno mabaki au masalia. Kiingereza tunaita remnants. Kwa nini Mungu ametuachia remnants? Ametuachia mabaki, ametuachia masalia. Usitoke humu ndani mpaka umejua masalia ni kitu gani, mpaka mabaki umejua mabaki ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema kama Bwana asingalituachia mabaki, tungalikuwa kama Sodoma, tungelifananishwa na Gomora. Hawa ndugu zangu ni watu wa taifa la Yuda. Kumbuka Israel iligawanyika kaskazini na kusini. Hawa ni watu wa kaskazini, ni watu wa kusini. Yuda, taifa la Yuda walikuwa na tishio la kupewa hukumu, walikuwa na tishio la kupewa adhabu kama walivyopewa watu wa mji wa Sodoma na Gomora. Wote mnafahamu Sodoma na Gomora ni mji ambao dhambi ilikuwa imekithiri, kulikuwa hakuna haki, kulikuwa na uonevu, kulikuwa na ushoga, kulikuwa na mambo machafu yasiyomithilika. Bwana akaupiga kibiriti ule mji, lakini aliacha mabaki machache, aliacha masalia machache. Alikuwa Lutu na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema kama Bwana asingalituachia mabaki, anawaambia watu wa Yuda, tungelikuwa kama Sodoma. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya uovu ambao taifa la Yuda umefanya kama vile Sodoma na Gomora walivyofanya. Hawa walikuwa wana system nzuri sana za ibada, mifumo mizuri sana, lakini kulikuwa hakuna uadilifu kwenye maisha ya watu. Wakiimba utafurahi, wakiongoza ibada utafurahi, wakisema Bwana asifiwe utafurahi, lakini lilikuwa taifa ambalo limejaa dhambi kupindukia, dhambi kupindukia. Na ndio maana anasema hapa, nikupitisha kidogo kidogo, mstari ule wa pili anasema nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Taifa la Yuda, Mungu anawaeleza, nao wameniasi. Unajua, wakati natafakari hapa nilipata faraja sana, nikasema Mungu, kumbe hata wewe. Nilifikiri ni sisi wachungaji tu tunasikia vibaya na mioyo inauma. Unamtunza mtu, unamlea, alafu anakuja anakuasi, hataki kukusikia kabisa, anakimbia na kwenda mbali. Nikasema Mungu, kumbe unaona mioyo yetu inavyouma, unaona. Anasema nimewalea, nimewalea, lakini wamefanya nini? Wameniasi, wameniasi. Wazazi pia wanaweza wakawa na maumivu hayo hayo, wamewalea watoto wao tangu utoto, Lakini mtoto akishafika mahali anamwambia mama yake, ungechelewa tu mimi ningekuzaa wewe. What a shame. What a shame. Inauma. Mtu yoyote ambaye Mungu amempa wajibu wa kulea, wale wanaolelewa wakifanya maasi, hata kama uoni, lakini ujue huyo mtu anapata maumivu makubwa makubwa, awe ni mzazi, awe ni mchungaji, awe si nani. Mungu anasema nimewalisha watoto na kuwalea nao wameniasi. Mstari wa 3 anasema ng'ombe anajua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israel watu wangu hawafikiri wala hawajui. Imagine, anafanya comparison. Kama ng'ombe anamjua bwana wake, ataenda atarudi kwa bwana wake. Na punda anajua kibanda, nyumba ya bwana wake anajua. Lakini kwa nini watu wa Potas, kwa nini wa Tanzania, kwa nini wanadamu hawajui kwamba Mungu ndio muumba wetu, kwamba Mungu ndio tunatakiwa tumche yeye peke yake, kwamba Mungu ndio tunatakiwa kumwabudu yeye peke yake? Kama ng'ombe anajua kibanda cha bwana wake, inakuwaje wanadamu wasijue kwamba Mungu ndio aliyewaumba, kwamba Mungu ndio anataka usafi wa maisha, kwamba Mungu ndio anataka tumtumikie, kwamba Mungu ndio anataka tumche, kwamba Mungu ndio anataka tumwabudu. Yaani unafika mahali hapa, yaani watu wanamwabudu, hata kunyanyua mkono namna hii unasikia vibaya kwa Mungu aliyekuumba. Ng'ombe anamjua bwana wake, lakini wewe unashindwa kumjua bwana wako. Unapokuwa kwenye ibada ukijua tu kwamba huyu ndio aliyeniweka hai, unajua huwezi kuambiwa piga magoti, huwezi kuambiwa nyosha mikono juu, huwezi kuambiwa. Mimi nakwambia wewe mwenyewe unavunjika kutoka ndani. Kwa nini? Kwa sababu unamjua kwamba yeye ndiyo aliyeziumba mbingu na nchi. Anastahili ibada, anastahili sifa, anastahili kuinuliwa. Urembo wako sio kitu mbele za Mungu aliye hai. Uhandsome wako sio kitu mbele za Mungu aliye hai. Oh, tunapofika mbele za Mungu aliye hai, suti zetu tunaweka pembeni, unadhifu wetu tunaweka pembeni, tunavunjika na kumwabudu Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Amjui Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema msaada wetu ni katika jina la Bwana. Haleluya, haleluya. Mstari wa 4, na waonyesha dhambi za taifa la Yuda. Mstari wa 4 anasema ole wake taifa lenye dhambi, taifa lenye dhambi. Kwa sababu hao watu wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Ole wake taifa lenye dhambi. Humu ndani ni watu wangapi wamefarakana na Bwana na kurudi nyuma? Ni watu wangapi kwenye taifa hili au kwenye kanisa la Mungu Tanzania? Watu wangapi wamerudi nyuma na wamefarakana na Bwana? Anasema ole wake taifa lenye dhambi. Dhambi, Mungu analia na dhambi. Mstari wa 7 na kuonyesha tu dhambi za taifa ya Yuda. Anasema hali ya nchi ni mbaya. Anasema nchi yenu ni ukiwa. Ukiwa maana yake nini? Anasema nchi yenu ni ukiwa. Nchi yenu wageni wameila mbele za macho yenu, nayo ni ukiwa. Ukiwa maana yake nini? Maana yake watu wamepoteza furaha, watu wana huzuni, watu wana hofu, watu wamepoteza amani, nchi ni ukiwa. Sasa kwa maovu haya ya taifa la Yuda, taifa la Yuda lilistahili kuteketezwa kama Sodoma na Gomora, kama Sodoma na Gomora. Sasa mwandishi anasema kama Bwana asingalituachia mabaki, kama Bwana asingalituachia masalia, kama Bwana asingetuachia remnants, tungalikuwa kama Sodoma na Gomora. Kwa nini? Kwa nini hatujawa kama Sodoma na Gomora? Ni kwa sababu Bwana ametuachia masalia. Ni kwa sababu Bwana ametuachia mabaki. Sasa mwandishi ni kama vile anaona kwamba hawa watu wa Yuda hawajui kwamba wameponea chupuchupu.
Hawajui kwamba walitakiwa waangamizwe kama Sodoma na Gomora. Maana yake ni rehema za Mungu tu ambazo ndizo zimefanya nini? Zimewahifadhi. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Petro wa pili, sura ile ya pili na mstari ule wa 6, kitabu kile cha Petro wa pili sura ya pili na mstari ule wa 6, anasema hivi, anasema tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara. Sikili, angalia maneno, akaifanya iwe ishara, lile neno iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya, baada ya haya. Yaani Mungu alivyoiangamiza Sodoma na Gomora, ameifanya kuwa ishara kwa watu ambao hawatakuwa wanamcha Mungu kwenye nyakati zetu. Kama Watanzania hatumchi Mungu, tunapaswa kujifunza kwenye Sodoma na Gomora. Kama familia yako haimchi Mungu, Sodoma na Gomora ni ishara jinsi ambavyo Mungu anachukia dhambi na jinsi ambavyo alivyoangamiza. Kwa hiyo tukiangalia Sodoma na Gomora tupate cha kujifunza. Ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia kwenye Mathayo sura ya 11 mstari wa 21 mpaka mstari wa 24, kuna miji pale Bwana Yesu alikuwa anaikemea, anasema ole wako Korazini, ole wako Betsaida. Kama mambo yanayotendeka, miujiza iliyotendeka kwenye miji hii ingelitendeka kule Sodoma na Gomora, wale mabwana wangelitubu, wangelitubu, wangelitubu. Kwa hiyo nawaambia ole wenu. Kama ingelikuwa sasa, ningesema ole wenu wa Tanzania, ole wenu wa Kenya, ole wenu wa Ghana. Kama miujiza na neno la Mungu linavyohubiriwa kwenu lingehubiriwa Sodoma na Gomora, ile miji ingepona. Lakini ninyi mmekuwa watu wenye mioyo migumu. Au ungechukulia kwa upande mwingine ungesema ole wenu watu wa Potas. Kama neno linalohubiriwa Potas lingehubiriwa mahali pengine, watu wangegeuka, watu wangemcha Mungu, lakini ninyi mmekuwa na mioyo migumu. Sasa mwandishi anataka watu wa Yuda watambue kwamba ni rehema za Mungu pekee ndiyo zimewaacha hai. Wanapotambua namna hiyo, anataka wawe na unyenyekevu. Unapotambua kwamba umesalimika dhidi ya hukumu ya Mungu kwa sababu ya rehema zake, utakuwa mnyenyekevu, lakini utakuwa mtu mwenye shukrani, lakini utakuwa mtu mwaminifu kwa Bwana wako. Lakini kwa sababu hawa hawatambui, hawana unyenyekevu, wamejaa kiburi, hawana unyenyekevu hata kidogo, hawana shukrani kwa Mungu aliye hai, wala hawana uaminifu. Taifa la Yuda. Angalia kwenye familia yako, angalia kwenye nchi yetu. Tunatambua kwamba maovu yanayofanyika kwenye nchi hii, kama Bwana asingelituachia mabaki, tungelikuwa kama Sodoma na Gomora. Kwa sababu hatujui ni rehema za Mungu tu, tumezidi kuendelea kuwa na kiburi, tumezidi kuendelea kuishi kwenye dhambi zetu, tumepoteza unyenyekevu kabisa, wala hatuna shukrani kwa Mungu kumwambia Mungu, sisi tungekuwa tu sawasawa na watu wa mataifa mengine, lakini tunakushukuru sio kwa sababu tuna vyama vizuri vya siasa, hakuna. Sio kwa sababu tuna wanasiasa wazuri, hakuna. Sio kwa sababu sisi ni special, hakuna. Maovu tunayoyafanya inawezekana tumewazidi wa Kongo. Maovu tunayoyafanya inawezekana tumewazidi wa Rwanda. Maovu tunayoyafanya inawezekana tumezidi wa Sudani. Lakini Bwana, ni rehema zako, tunakushukuru. Iko wapi shukurani mbele za Mungu aliye hai? Tukitambua kwamba ni rehema za Bwana zinatubeba, tutakuwa waaminifu kuishi maisha ya haki na ya kumcha Mungu. Yuda walipoteza unyenyekevu, walipoteza shukurani, walipoteza uaminifu, dhambi zikaendelea namna hii, dhambi zikaendelea. Sasa na leo mwandishi anataka turudi katika familia zetu, turudi katika familia zetu, turudi kwenye taifa letu, turudi kwenye kanisa letu, kwa dhambi tunazomfanyia Mungu, tunazofanya dhidi ya Mungu.
Lilipaswa adhabu kama Sodoma na Gomora. Familia yako na yangu ilipaswa adhabu kama Sodoma na Gomora. Kanisa letu lilipaswa adhabu kama ya Sodoma na Gomora kwa sababu ya dhambi. Lakini anasema kama Bwana asingelituachia mabaki, leo tungelikuwa majivu hapa kanisani. Leo taifa letu lingelikuwa majivu. Leo familia yako na yangu ingelikuwa ni majivu. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22, anasema ni huruma zake Bwana kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zake hazikomi. Tito ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wake ni mkuu. Ni huruma za Bwana kwamba Tanzania haiangamii. Ni huruma za Bwana kwamba familia yangu haiangamii. Ni huruma za Bwana kwamba kanisa letu haliangamii, kwa sababu rehema za Bwana hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wa Mungu wetu ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Kama uaminifu wa Mungu ndio unaoshikilia taifa letu, kwa nini tunaishi maisha ya kiburi yasiyomcha Mungu? Kwa nini tumepoteza unyenyekevu? Kama taifa letu limeshikiliwa na huruma za Mungu, vinginevyo tungeangamia. Kwa nini tunakosa shukurani kwa Mungu aliye hai? Kwa nini tunapoteza uaminifu? Kwa nini? Oh, Roho Mtakatifu, fungua fahamu za Watanzania wote, tujue kwamba tumebebwa, tuna huruma zako kwenye familia yetu. Tujue kwamba tumebebwa, tuna huruma zako kwenye taifa letu. Tujue tu kwamba ni huruma zako ndizo zimetubeba. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Sasa nini maana ya mabaki? Nini maana ya masalia? Nini maana ya remnants? Remnants. Anasema masalia au mabaki au remnants ni watu wachache waliobaki kuonyesha na kudhihirisha kweli ya Mungu, uwepo wa Mungu, uadilifu wa Mungu na uaminifu wa Mungu, wakati watu wengine wote wamekata tamaa, wamepotoka, wametekwa na kupelekwa utumwani, au wameangamizwa na hasira ya Mungu. Naambiwa niende polepole. Hii ichukue vizuri, ichukue vizuri kabisa. Narudia. Masalia au mabaki au remnants kwenye nchi, kwenye familia yako, kanisani, maana yake nini? Hawa ni watu wachache sana ambao Mungu amewabakiza, waliobaki kuonyesha. Mungu amewabakiza kuonyesha kweli ya Mungu. Mungu amewabakiza kuonyesha uwepo wa Mungu. Mungu amewabakiza kuonyesha uadilifu wa Mungu. Mungu amewabakiza kuonyesha uaminifu wa Mungu, wakati wengine wote wamekata tamaa, wamepotoka na kufanya mambo ya hovyo, wametekwa na kupelekwa utumwani, au wameangamizwa na hasira ya Mungu. Utanielewa taratibu taratibu. Mfano mzuri, wakati wa gharika, hasira ya Mungu iliangamiza wote, lakini Nuhu na familia yake wakabaki kama mabaki, wakabaki kama masalia. Wao walibaki kama mbegu. Masalia ni kama mbegu, ni kama mbegu ya kuja kuonyesha uaminifu wa Mungu, wa kuja kuonyesha utakatifu wa Mungu, kuja kuonyesha ukuu wa Mungu, kuja kuonyesha kweli ya Mungu, kuja kuonyesha njia. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko pamoja. Kwa hiyo hata kama watu wote katika taifa watakataa kumwamini na kumcha Mungu na kugeukia miungu potofu, Mungu huwa anabakiza watu wachache ambao wao hawataabudu miungu, ambao wao wanasimama kama mbegu ya kuwaonyesha wengine wote kwamba uaminifu wa Mungu, kweli ya Mungu ni hii hapa, utakatifu wa Mungu ni huu hapa, Mungu anatakiwa tumfuate namna hii.
atabakiza mabaki ya watu wachache, hata kama taifa zima watu wamemkataa Mungu aliye hai. Mungu atabakiza mabaki, Mungu atabakiza masalia, na hayo masalia wewe ni mmojawapo. Nasema hivi, hayo masalia ambayo Mungu ameyabakiza, wewe ni mmojawapo. Na utanielewa tunavyokwenda mdogo mdogo. Hata kama watu waaminifu na wapenda haki wote wanapotezwa kwenye familia yenu, wote wanapotezwa huko kanisani, watu waaminifu na wapenda haki wote wanapotezwa kwenye taifa, bado Mungu ataacha watu wachache watakaoonyesha njia kusema hii sio njia, njia ni hii hapa. Hii sio haki, haki ya Mungu ni hii hapa. Huu sio ukweli, ukweli ni huu hapa. Hii sio namna ya kufanya mambo kwenye nchi. Hali ya mambo ni hii hapa. Hii sio namna ya kufanya mambo kwenye kanisa. Hali ni hii hapa. Mungu ataacha mabaki, ataacha watu wachache. Glory be to God. Hata kama wahubiri wote wamegeuka na kuwa manabii wa uongo, na kutoa manabii wa uongo uongo tu, lakini Mungu ataacha wachungaji wachache kama mabaki ambao watasimama na kuonyesha uaminifu wa Bwana, ambao watasimama na kuisema kweli ya Bwana bila kumung'unya maneno wala kupepesa macho, ambao watadhihirisha utakatifu wa Mungu aliye hai. Na watu wakiona namna hii wanaona mwanga kwao, wanaona nuru kwao, hata kama giza limeikumba nchi nzima, wachungaji wote wamepotoka, Mungu lazima ataacha mabaki kama mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo mabaki humu ndani yako machache Mungu ameamua kuyaacha. Glory be to God. Hata kama kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu, wote wanaabudu mizimu na kufanya matambiko kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu, hata kama wote, Mungu amekuacha wewe kama mabaki. Hebu sema amen. Mungu amekuacha wewe kama mabaki, kwamba wengine watajua kwamba inayoabudiwa sio mizimu bali ni Mungu aliye hai kupitia wewe. Wengine wote watajua kwamba waganga wa kienyeji na wachawi si kitu, isipokuwa watauona uaminifu wa Mungu kupitia kwako. Ndio maana mteule wa Mungu, usiishi maisha ya hovyo. Mungu amekuchagua kama mabaki toni kwenye ukoo wenu. Mungu amekuchagua kama masalia. Wengine waijue njia ya Mungu kupitia wewe. Wengine waijue kweli ya Mungu kupitia wewe. Wengine wauone uaminifu wa Mungu kupitia wewe. Haijalishi unapita ugumu na mazingira ya kiasi gani, wewe ni masalia kwa ajili ya Mungu aliye hai. Wewe ni mabaki kwenye familia yenu kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Wewe na mimi ni mabaki kwenye nchi hii kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Hata kama wanasiasa wote kwenye taifa wameharibika, hayupo hata mmoja anayetenda haki, bado Mungu ataacha masalia ya wanasiasa wachache watakaosema hizi siasa sio zenyewe, hizi siasa sio za taifa letu, hizi siasa hazimpendezi Mungu. Wapo masalia machache ambao Mungu atawaacha ili kuonyesha Watanzania wengine wote siasa za kweli ni zipi, ili kuonyesha siasa anazozitaka Mungu ni zipi. Mungu ataacha masalia machache. Glory be to God. Kwa hiyo hakuna haja ya kukata tamaa, hata kama unaona wote wameharibika, Mungu anao wachache ambao watainuka na kusema siasa za namna hii sasa mwisho, mambo ya namna hii sasa afike, siasa za kweli ni hizi hapa. Glory be to God. Glory be to God. Ndugu zangu, masalia au mabaki ni watu wachache wanaowakilisha tumaini na uhai wa taifa, tumaini na uhai wa familia, tumaini na uhai wa kanisa, kwa ajili sio ya nafsi zetu, kwa ajili ya Mungu aliye hai. Mungu akikuacha wewe kuwa mabaki kwenye ukoo wenu ni kwa ajili ya uhai wa familia, kwa ajili ya heshima ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Sasa Isaya anasema kwenye Isaya 37 Mstari wa 32, Isaya 37 mstari wa 32 anasema kazi ya kutengeneza masalia kimsingi ni ya Mungu mwenyewe, ni ya Mungu mwenyewe. He is very committed. Na kwenye Isaya hii anasema, maana katika Yerusalemu yatatoka mabaki, nao watakaookoka katika mlima Sayuni. Wivu wa Bwana wa majeshi utatimiza mambo haya. Glory be to God. Ndio maana nakwambia kazi ya kutengeneza mabaki sio ya mtu. Mabaki au masalia kwenye siasa yanatengeneza. Wivu wa Mungu ndio unatengeneza wanasiasa watakaokaa na kusema hapana, hizi siasa hazimpendezi Mungu. Hakuna mtu atakayewatengeneza isipokuwa wivu wa Bwana juu ya watu wake ndio utatengeneza mabaki ya wanasiasa wachache watakaosema hii sio njia, tumepotea, njia ni hii hapa. Glory be to God. Mungu atatengeneza wanapotas wachache kama mabaki. Watasema ingawa wote kwenye potas ni waasherati, ingawa kwenye potas wote hawamchi Mungu, ingawa kwenye potas wote ni waongo, lakini Mungu atachagua mabaki machache watakaosema hapana, hapana, hata kama wote ni wazinzi, mimi nawaonyesha kwamba njia ni hii hapa. Mungu hataki uzinzi. Hata kama wote ni waongo, mimi nawaonyesha uaminifu wa Mungu aliye hai. Mungu hataki uongo. Hata kama wote hamtaki kumtumikia Mungu, njia ya kweli ni hii hapa. Mungu ataacha mabaki machache kwenye potas ili wengine wajifunze kupitia hao. Glory be to God. Na hayo mabaki ni wewe hapo, mtu wa Mungu. Haleluya kwa mwana kondoo. Mungu haangalii mtu mwingine, anakuangalia wewe hapo. Wasichana wenzako wote wameharibika, wewe umebaki kama mabaki. Watoto wa kiume wengine wote wameharibika, wewe umebaki kama mabaki, ili watoto wa kike wenzio wajifunze kutoka kwako, ili watoto wenzio wa kiume wajifunze njia ya Mungu kupitia kwako, kwa sababu wewe ndio ambao Mungu amekuacha ili uidhihirishe kweli ya Mungu. Wewe ndiye ambaye Mungu amekuacha ili udhihirishe uaminifu na ukuu wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Glory be to God. Usimwangushe Mungu kwenye ukoo wenu. Usimwangushe Mungu kwenye familia yenu. Wewe Mungu amekuchagua kama mabaki. Hata kama wote wanaabudu mizimu na kwenda kwa waganga wa kienyeji, simama imara. Wewe ni mabaki. Wauone ukuu wa Mungu sio kwa waganga, wauone uaminifu wa Mungu kupitia maisha yako, wakaseme haleluya, huyu mtu tuna kitu cha kujifunza kutoka kwake. Huyu mtu anaijua njia ya Mungu, huyu mtu anaijua kweli ya Mungu. Ndiyo maana Mungu amekuacha wewe kama masalia kwenye kanisa hili. Ndiyo maana Mungu amekuacha wewe kama masalia kwenye ukoo wenu. Usiyumbe, mtu wa Mungu, usiyumbe. Simama, maana wivu wa Bwana ndio unaokutengeneza wewe. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wivu, sio kila wivu ni mbaya, sio kila wivu ni mbaya. Wanawake wana wivu sana na waume zao, wanawake. Ukiona mwanamke ambaye hana wivu na mume wake, basi ni bahati mbaya. Na ule wivu ule kazi yake ni kumtengeneza, kumshepu mwanaume, kumshepu mwanaume. Sisemi wivu uliopitiliza, ule wivu ambao umeongea na nani, umefanya nini, uko wapi, kazi yake ni kumtengeneza mwanaume. Ukiona huulizwi ulizwi, wewe uko kwenye hatari ya kupotea. Na ndio maana wivu wa mchungaji kwa waumini wake ni kuwatengeneza, kuwashape waumini wake wakae kama Kristo alivyo. Ndio maana usifikiri kwamba mchungaji anapokupigia simu na kukuuliza kwamba uko wapi, mbona leo hujaja ibadani, unaishi vipi, usifikiri kwamba ana shida sana ya kufuatafuata na kutaka. Hapana, ni wivu tu aliotengenezewa na Mungu wa kutaka kuona watu wanakaa kwenye kweli ya Mungu. Vinginevyo mchungaji hana mbingu ya kukupeleka, angekuacha tu. Lakini ukiona na kufuatilia, wakati mwingine anakukemea, wakati mwingine ni mkali, ni kwa sababu Bwana ameweka wivu ndani yake ya kulinda kundi namna hii. Wewe huwezi kulilinda kundi kwa sababu hujapewa huo wivu. Hujapewa wivu. Hata wakiharibika watu hapa, wewe hauumii kwa sababu huna huo wivu. Lakini niulize mimi, nikiona mtu anaharibika kwa sababu ya dhambi, nasikia wivu wa Bwana, inaniuma, inaniuma. Kwa hiyo nitamkemea, nitamsema, yeye anaweza asijue, lakini wivu wa Bwana ndio unaonifanya nilinde kundi. Haleluya kwa mwana kondoo. Huo wivu haujapewa wewe na hauwezi kuwa nao. Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God. Wewe unaweza tutoni ukaharibu mwingine yoyote hapa na usisikie vibaya. Yoyote ukaharibu hapa. Ukaharibu yoyote. Ukamwambia hata kwanza usiende hata ibadani, naenda kufanya nini? Unaweza, lakini sio mimi. Sio mimi. Mimi hata ukifanya nini nitakwambia tu njoo, fanye hivi, njoo hivyo, nitakwambia. Kwa sababu gani? Mimi nimepewa wivu wa Bwana kwa ajili ya kutengenezea Mungu kanisa lake. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa mwana kondoo. Watoto wa kike, Mungu awape wivu. Mkija kuwa na waume zenu, sio wivu wa kuharibu ndoa, wivu wa kuwatengeneza waume zenu wakae sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Usinione hivi nilivyo na nidhamu. Mungu ameingilia kati, lakini chuma cha reli, wivu ule. Wivu ule unafanya unakuwa na discipline. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Utakwenda mahali lakini usema ngoja nirudi mapema, nikichelewa mtaulizwa niko wapi. Inakusaidia. Inakusaidia. John, chukua hiyo. Kabisa. Kama kuna mwanamke, utataka kujifunza kwa mwanamke, jifunze baba. Ili utakayokuja kutendewa na mkeo usiyaone kwamba ni mageni. Sema hata mamangu alikuwa anafanya kwa babangu, ndio maana babangu akabaki salama. Chukua hiyo. Huilipii hela yoyote, bure. Sasa nikupe mfano. Nikupe mfano. Kwenye kitabu cha Warumi, nikupe mfano wa Elia. Nakwenda na mabaki. Kitabu cha Elia. Kitabu cha Warumi. Cha Elia, kitabu cha Warumi. Kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 11. Warumi sura ile ya 11 mstari wa 3 na wa 4. Anasema, Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia. Masalia. Nami nimesalia peke yangu, nao wananitafuta roho yangu. Lakini ile jawabu ya Mungu yamwambiaje? Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali. Glory be to God. Ndugu zangu, huyu alikuwa ni Nabii Elia. Nabii Elia alibaki yeye kama mabaki, kama masalia, kama remnants. Manabii 400, manabii 400 wote, au unaweza ukasema wachungaji 400 wote walikuwa wamepotoka, wanaabudu miungu. Ukisoma pia kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 18 utakuta hiyo story. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mpaka sura ya 22 kule utakuta hayo mambo. Soma kwa wakati wako. Manabii 400 walikengeuka, wachungaji 400 walikengeuka, wakawa wanaabudu miungu mingine. Wakitoa unabii ni unabii wa uongo, wakitoa unabii ni unabii wa kumfurahisha mfalme. Hebu imagine 400 against 1. Hapa ndani sijui tuko wangapi? Tuchukue sijui tuko 30 hapa. Wote tu tumepotoka, alafu mmoja tu. Kwa hiyo wengine wote wamepotoka, mmoja tu ndio amebaki kama masalia. Hivi unakuwa na nguvu utakuwa na nguvu unaitoa wapi? Unaitoa wapi hiyo nguvu? Sasa Elia anamwambia Bwana, mimi nimebaki peke yangu, wengine wote wameuawa, wameuawa. Wameuawa na wengine wamefanya nini? Wamegeuka, wanaabudu miungu mingine. Nimebaki peke yangu. Na ukiangalia kwenye Wafalme wa Kwanza 18:4 unaona kuna mtu anaitwa Obadia. Alikuwa ameenda kuwaficha wachungaji wengine kule karibuni 100. Wachungaji 50 kawaficha kwenye pango hili, 50 kawaficha kwenye pango hili, kwa sababu mfalme alikuwa anatafuta awaue. Kwa nini awaue? Kwa sababu wao walikuwa wanaisema njia ya Bwana, wakikemea uovu wa mfalme, na mfalme hataki. Kwa hiyo wengine wamejificha, wamekimbia, wengine wameenda uhamishoni, wengine wakakubaliana wakasema, sisi Bwana, sisi tutamsifia mfalme, sisi tutasema kile mfalme anachotaka sisi. Kwa hiyo Elia anamwambia Mungu, mimi nimebaki mwenyewe. Mungu akamwambia hakuna, wako manabii wengine kama wewe 7,000, wewe uwaone, lakini wako 7,000 ambao Wamebaki kama mabaki, hawamsujudii Baali, hawamwabudu Baali, wala hawafuati mambo ya giza ya mfalme. 7,000 hawapigi goti, wako ninajivunia. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Mungu alimwambia, nimejisazia watu 7,000 ambao hawapigi goti. Lakini adui alikuwa hahangaiki na wale wachungaji 400 wale. Hapana, kwa sababu wale tayari walishakubali kucompromise. Walishakubali kusema maunabii ya uongo ili tu kumfurahisha mfalme. Ili tu kumfurahisha. Kwa hiyo wao walikuwa hawawindwi. Waliokuwa wanawindwa ni wale mabaki waliokuwa wanaonyesha njia ya Mungu ya uaminifu, njia ya Mungu ya kweli, njia ya Mungu ya kweli, ndio waliokuwa wanasakwa. Sasa Eliya na yeye amejificha, anamwambia nimebaki peke yangu kama mabaki. Mungu anamwambia hakuna, mimi ndio nimewatengeneza, mko humo ndani 7,000, na mtaisimamia kweli yangu, na mtasimamia uaminifu wangu, mtaonyesha utukufu wangu. Ikafika mahali mfalme Ahabu anataka kwenda kupigana vita. Akamwita mfalme mwenzake Yehoshafat, njoo nisaidie twende. Yehoshafat akamwambia sawa. Lakini walipoita manabii wote wawaulize kwa Bwana kwamba hiyo vita itakuwaje, manabii wote 400 walisema mfalme, ni amani mfalme, utashinda hii vita, utashinda. Kwa nini? Kwa sababu walijua mfalme ndio anachotaka. Ukimwambia mfalme kitu kinyume na anachotaka atakumaliza. Kwa hiyo wakamwambia mfalme yale ambayo mfalme anataka kusikia, kwamba utashinda hiyo vita. Lakini Yehoshafat akasikia ndani, akasikia, mbona kama hawa wanatabiri uongo uongo. Akasema hakuna nabii mwingine anayeweza kutupa kitu kutoka kwa Bwana. Mfalme unajua akasemaje? Kwenye Wafalme wa Pili wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 8. Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 8 akasema yuko mtu mmoja hapa anaitwa Mikaya, lakini ninamchukia. Hilo neno lilitoka kinywani kwa mfalme. Mfalme anasema ninamchukia. Kwa nini? Kwa sababu yeye huwa hanitabirii vizuri. Yeye huwa hasemi yale ninayotaka. Yeye anakujaga na maneno magumu magumu tu. Kwa hiyo mfalme alikuwa hataki kuona wachungaji wanaomwambia ukweli kutoka kwa Mungu. Alikuwa anataka wachungaji wanaomwambia mambo ambayo anataka kusikia yeye. Nataka niwaambie wanangu, usikubali kuwa na mtu au kuwa na rafiki ambaye anakuona unapotea, lakini anasema naogopa nikimwambia tutavunja urafiki, naogopa nikimwambia atakasirika. Acha akasirike, lakini mwambie wewe ni rafiki yangu, ila huu ndio ukweli. Maisha unayoishi sio sawa, Mungu hapendi, utakuwa umenawa mikono yako. Lakini usimwambie tu hey, endelea, huyo boyfriend anakupenda kweli, wakati unajua anaangamia, wakati unajua anafanya mchezo mchafu. Usifanye namna hiyo, usifanye. Hawa wachungaji 400 waliogopa nguvu ya mfalme, kwa hiyo wakawa wanamtabiria mfalme uongo. Mikali alivyoitwa pale, wale manabii wa uongo wachache wakamfuata akamwambia, Bwana, sisi tumeshamtabiria mfalme hivi na hivi, usiende kusema kinyume na sisi. Mikaya akasema, mimi lile asemalo Bwana ndio nitalolisema. Alilolisema Bwana ndilo nitakalolisema na si vinginevyo. Kwa sababu Mikaya alikuwa ni mabaki, alikuwa ni mtu ambaye Bwana amemuweka kama mbegu kuonyesha kweli ya Mungu, kuonyesha uaminifu wa Mungu katikati ya kizazi kilichopotoka, katikati ya kizazi kisichomjua Mungu. Wanangu, tuna kizazi kilichoharibika, kinachosherekea mambo ya ushoga na usagaji. Nani atabaki kama mbegu? Nani atabaki kama mabaki ya kuambia hapana, hiyo sio njia ya kweli ya Mungu aliye hai. Njia ya kweli ya Mungu aliye hai ni hii hapa. Wewe ni mabaki miongoni mwa watoto wa kike wenzako. Wewe ni mabaki miongoni mwa watoto wa kiume wenzako. Wewe ni mabaki miongoni mwa wamama wenzako. Hata wote wakiwa wameharibika, wewe simama kama mabaki kwa ajili ya uaminifu wa Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Hata kama wenzako wakiwa 400, wewe uko peke yako, simama kwenye njia ya uaminifu wa Mungu aliye hai. Sema kama Esther alivyosema, if I die, let me die, lakini nitauonyesha uaminifu wa Mungu aliye hai. Nitazisema fadhili za Bwana, nitaisema kweli ya Mungu aliye hai. Hata ukoo wangu ukitutenga, Kristo aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Hata kama kwenye siasa umebaki peke yako, oh, wewe waambie wanasiasa wenzako kwamba hiyo sio sawa, hiyo sio sawa, lakini uaminifu wa Mungu aliye hai ni huu hapa. Hata wakikupinga, hata wakikuondoa, hata wakifanya nini, lakini simama kwa ajili ya uaminifu wa Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Glory be to God. Hata kama hapo ofisini kwenu wewe umebaki ni masalia ya Bwana, wenzako wote wanaamini kupandishwa vyeo ni mpaka uganga, wanaamini biashara ni mpaka uganga. Hata kama wote, simama, simama kama mabaki ya Bwana. Haijalishi kwenye familia yenu hali ikoje, hata kama wote hawamtaki Mungu, Bwana amekubakiza wewe kama masalia. Watamuona Mungu, watauona ukuu wake na uaminifu wake kupitia wewe. Hata kama kanisani kwenu wote ni walevi, wote wamepotoka, wewe usikubali. Bwana amekuchagua wewe kama masalia. Simama, dhihirisha uaminifu wa Mungu aliye hai. Simama, dhihirisha kweli ya Mungu aliye hai, maana Bwana amekubakiza. Sasa kwa nini Mungu amekuchagua wewe kuwa mabaki? Kwa nini Mungu amekuchagua wewe kuwa mabaki? Jambo la kwanza, Mungu amekuchagua wewe kuwa mabaki kwenye nchi yako. Mungu amekuchagua wewe kuwa mabaki kwenye familia yako. Mungu amekuchagua wewe kuwa mabaki kwenye ukoo wako. Mungu amekuchagua wewe kuwa mabaki hapa Potters kwa ili kutunza ushuhuda wa Mungu unaoishi. Ili kutunza ushuhuda wa Mungu unaoishi kuhusu ukuu wake na uaminifu wake na utakatifu wake na wema wake. Living testimony. Kutunza ushuhuda wa Mungu unaoishi kwa habari ya ukuu wake, uaminifu wake na utakatifu wake. Ndio maana ukiangalia kwenye Ufunuo sura ya 2 mstari ule wa kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 2 mstari ule wa 13 anasema, na pajua uketipo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo Shetani. Antipa alikuwa ni mabaki, alikuwa ni shahidi mwaminifu, kwa sababu wanasema watu wamekaa katikati ya kiti cha enzi cha Shetani ni uovu mtupu, ni uovu mtupu. Lakini walikuwepo watu waaminifu, walikuwepo watu walioshika jina la Bwana, na mmoja wapo alikuwa Antipa, shahidi wa Bwana. Alikuwa na utunzo ushuhuda wa Yesu Kristo. Aliuawa, aliuawa. Mungu anapokuchagua kuwa mabaki, una kazi ngumu sana, lakini Mungu ni mwaminifu, anakutunza. Na hata ukiuawa, haupotezi, haupotezi, haupotezi. Nilikuwa nawaambia wanangu juzi, tulikuwa tunafanya fellowship nyumbani, nikawaambia wenzetu mababa wa imani, kuna huyo mmoja alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Polycarp. Alikuwa askofu, akaulizwa, akaambiwa unamkana Yesu au unaendelea kumhubiri Yesu? Akasema mimi nimemtumikia Yesu kwa miaka 86, hajanifanya kitu kibaya, nawezaje kumkana? Nawezaje? Mkitaka kunitupa kwenye tundu la simba nitupeni, lakini mkitaka kunitupa kwenye moto, huu moto utawaka kwa lisali moja alafu uzimike. Lakini ninyi mnakosa ufahamu wa moto wa jehanamu ambao mtatupwa na kuangamia milele. Siwezi kumkana Bwana wangu. If I die, let me die. Unajua aliuawa namna hiyo, aliuawa. Wako wapi Wakristo wa leo wanaoweza kuifia imani? Kwa sababu hata usipoifia imani utakufa kwa ajali. Hata usipokubali kuifia imani kwa ajili ya Yesu utakufa kwa magonjwa, utakufa kwa njia zingine. Lakini kama inakuja point ya kufa kwa ajili ya Bwana wangu, I'm ready. Anasema Antipa shahidi wangu, shahidi wangu. Stefano aliuawa akiwa shahidi. Aliuawa kwa sababu tu ya kuwaonya watu, kuwaonya watu. Waambia wewe unatuonya kama nani? Unatuambia wewe kama nani? Unatusema sema dhambi zetu wewe ni nani? Unajua wakati unampiga mawe Biblia inasema akaona mbingu zimefunguka. Unataka kujiuliza kwa nini Mungu asizuie kifo, yeye anafungua mbingu? Kwa nini? Kwani alishindwa kuwafanya wale wasimpige mawe? Lakini amefungua mbingu akamwambia Stefano, namuona Yesu amenyosha mkono na anamwambia karibu mwanangu, karibu, umevipiga vita vizuri vya imani, mwendo umeumaliza, karibu mwanangu, karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiangalia kwenye Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17 anasema joka lilipambana na mwanamke, liliposhindwa likaenda kwa uzao wa mwanamke ambao walikuwa wamebaki wakibeba ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Walikuwa ni waaminifu, akaanza kupambana nao hao. Nataka nikwambie namna hii, Mungu anapokubakiza wewe kama mabaki kwenye kanisa, wako watu shetani atawainua, watakwambia maneno ya kukukatisha tamaa kwamba wewe ndio unajifanya mtakatifu peke yako hapo kanisani. Yaani wewe ndio unajifanya umeokoka sana hapo kanisani. Yaani wewe unajifanya ndio unamjua Mungu sana hapo kanisani. Nakwambia hivi, ziba masikio, ziba masikio, usisikie maneno yao. Wewe ishi kulingana na mpango wa Mungu aliye hai. Hata kule kwenye ukoo wenu wakisema wewe ndio unaasi ukoo, wewe ndio hutaki matambiko, wewe simama kwa uaminifu kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba joka likamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, masalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Ukiushika ushuhuda wa Yesu, vita yake sio ya kitoto. Lakini Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume chetu? Glory be to God. Lakini jambo la pili, kwa nini Mungu amekuchagua wewe kuwa mabaki? Jambo la pili ni kwa sababu ya kuwaonyesha watu makusudi ya Mungu, kuwaonyesha watu makusudi ya Mungu na vigezo vyake vya utakatifu na maisha ya haki. Na vigezo vyake vya utakatifu na maisha ya haki. Nikutolee mfano mdogo tu wa Daniel. Daniel alikuwa kwenye kizazi au eneo ambalo watu wote walikuwa hawaamini katika maombi. Hawaamini. Hawaamini katika maombi. Wao wanaamini katika fitina. Wanaamini katika fitina. Hawaamini katika maombi. Wanaamini katika siasa chafu na sio siasa safi. Kwa hiyo walipomuona Daniel anaomba, wakasema huyu mtu anatuvuruga, anajidai yeye ndio mwenye haki. Wakamtafuta, wakamtafuta wanasiasa wenzake, wakamtafuta, hawakumpata na hatia hata kidogo. Hata kidogo. Hata kidogo. Kwa sababu kwenye siasa ukiwa umenyoka namna hii, umenyoka, huwezi kutoboa isipokuwa Mungu awe pamoja na wewe. Kwa hiyo wakapambana, lakini hawakumweza. Wakasema huyu sasa tutunge sheria. Imagine watu waliokwenda shule, waliokaa vizuri, ni wanasheria wabobezi, wanatunga sheria za hovyo badala za kusaidia nchi, lakini wanataka tu kutunga dhidi ya mtu mmoja. Wakatunga kwamba ndani ya masaa 24 asiwepo mtu ambaye anaomba kwa Mungu awaye yote, wakijua kwamba Daniel hawezi kutoboa kwa sababu yeye ndani ya masaa 24 lazima aombe. Na Daniel aliachwa kama masalia ili kuwaonyesha wengine wote kwamba maombi ndiyo jawabu, maombi ndiyo suluhisho la matatizo ya kisiasa, matatizo kwenye nchi, matatizo kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye kanisa. Uhodari wa kusema sio suluhisho. Uhodari wa kufanya sio suluhisho. Suluhisho ni maombi. Daniel kama mabaki, aliposikia tu kwamba sheria imewekwa, ndio kwanza akaenda nyumbani kwake, akafungua madirisha namna hiyo, akaanza kumuomba Mungu aliye hai. Wakati watu wote wa Potters hawaamini katika maombi, wengine wanakuja saa 5, wengine wanakuja saa 7, wengine saa, nani atakayebaki kama masalia na kusema mimi nitawadhihirishia wengine wote kwamba maombi ndiyo jawabu na suluhu kwa ajili ya ndoa zetu. Maombi ndiyo jawabu na suluhu.
Wetu ni mwana Potters yupi? Sasa unajua walipomwona Daniel anasali, wakaenda kumwambia mfalme, jamaa amekiuka sheria. Wakamkamata kama sheria inavyosema, wakampeleka kwenye tundu la simba, wakaweka na jiwe juu yake. Mfalme anakubali mambo hayo yafanyike, lakini moyo unauma kwa sababu binadamu ule roho inauma. Kesho yake mfalme anakuja, anafungua namna hii, anamwambia Daniel mtumishi wa Mungu aliye hai, simba hawa wakali hawajakutafuna hawa. Daniel anamwambia, unajua, kwa heshima kabisa, uishi milele mfalme, kwa sababu Mungu wangu ameniona kwamba mimi sina hatia mbele zake, na hata wewe mfalme sijakukosea chochote, sijakukosea chochote. Kwa hiyo amewatuma malaika zake washike makano ya simba wale, na kwa sababu hiyo simba wako, hiyo miungu yako haijaweza kunidhuru mimi. Daniel alikuwa anatangaza nini? Anaambia hata kama hamuamini kwenye maombi, oneni maombi yanavyojibu. Hata kama hamuelewi maombi yanavyofanya kazi, oneni maombi yanavyofanya kazi. Watoto wangu, nataka kuwaambia tena, mtu akunyime kitu kingine chochote, lakini sio kufunga. Akunyime kitu kingine chochote, lakini sio maombi, kwa sababu maombi ndiyo yanayoleta jawabu hata kama tumeshikwa na ugumu wa kiasi gani. Haleluya kwa mwana kondoo. Mfalme alivyoona hivyo akasema hivi, akamwambia, ninaweka amri kwenye utawala wangu na ufalme wangu, kuanzia leo watu wote wa ufalme huu watetemeke na kumheshimu Mungu wa Daniel, kwa sababu anasema moja, yeye ni Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Mbili, anasema yeye ni Mungu adumuye milele. Tatu, anasema ufalme wake hauna uharibifu, hauharibiki. Nne, anasema yeye ni Mungu anayeponya na kuokoa. Kwa sababu gani? Daniel amedhihirisha namna hii kama mabaki, amedhihirisha uaminifu wa Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Unapoogopa mabaya wewe unapoteza kuonyesha uaminifu wa Mungu aliye hai. Daniel angekubaliana na mambo yao, wasingejua kwamba maombi yanalipa, wasingejua kwamba maombi yanajibu, wasingejua kwamba Mungu ni mwaminifu na Mungu asingetukuzwa. Shikilia hapo hapo mtoto wa Mungu, shikilia hapo hapo. Hata mama yako akikukataa, hata baba yako akikukataa, wasichana wenzio wakikukataa, wavulana wenzio wakikusema sema, shikilia hapo hapo, watajua kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Lakini jambo la tatu na la mwisho, kwa nini Mungu amekuchagua wewe kuwa mabaki? Ni kwa sababu ya kutoa onyo na matumaini katikati ya mabaya na maovu yanayoendelea. Kwa sababu ya kutoa onyo na kuleta tumaini katikati ya mabaya yanayoendelea. Mungu anapokuacha wewe kama mabaki, anachokitaka wewe uweze kutoa maonyo na kuwapa watu tumaini, kwa sababu kwenye mabaya watu wanapoteza tumaini, watu wanapoteza faraja, wanapoteza faraja. Kwa hiyo Mungu anapoacha mabaki ni kwa ajili ya kuwaletea watu faraja. Angalia Isaya sura ya kwanza mstari ule wa 15 mpaka wa 20. Isaya sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 20. Anasema hivi: nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Alafu anasema maneno haya, haya njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Huyu ni masalia, anaachilia tumaini na anaachilia maonyo. Nikajiuliza sana, anawaambia muombapo sitasikia, mnapofanya nini sijui mimi sitaangalia, kwa sababu mikono yenu imejaa damu. Nikajiuliza, kwani kwenye taifa hili la Yuda kila mtu alikuwa anaua, kila mtu alikuwa anamwaga damu? Hapana, walikuwa watu wachache wanaofanya mauaji, lakini Mungu anaangalia taifa zima, anasema mikono yenu imejaa damu. Unaweza kwenye ukoo wenu au familia yenu ukajiona wewe hujamwaga damu, lakini kwenye ukoo wenu wako watu wanaomwaga damu. Mungu anaangalia ukoo mzima, anasema ukoo wenu umemwaga damu. Inawezekana kwenye taifa, wala sio wewe, kuna watu wachache wanaomwaga damu, lakini Mungu akiangalia taifa hili anasema taifa lenu limejaa mikono imwagayo damu. Kwa hiyo muombapo, sitaweza kuwasikia, sitaweza kuwasikia. Anatoa maonyo. Kwa hiyo anataka tufanye nini? Anasema jiosheni, jiosheni kwenye ukoo wenu, jiosheni kwenye hilo kanisa lenu, jiosheni kwenye hilo taifa lenu, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yake. Kumbuka wewe ni masalia, umebaki kwa ajili ya familia yenu. Unajua maovu ya familia yenu, unajua maovu ya ukoo wenu. Wewe ndio masalia uliobaki kwenye taifa lenu. Unajua kinachoendelea kwenye taifa lenu, unajua maovu yanayofanyika. Mungu anatutaka tujioshe, tujisafishe, tujitakase, vinginevyo uwepo wake hautakuwa kwenye taifa letu, vinginevyo uwepo wake hautakuwa kwenye familia yetu, vinginevyo uwepo wake hautakuwa kwenye ukoo wetu. Anasema jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, wasaidieni, wasaidieni. Jifunzeni kutenda haki. Ukiangalia kwenye ukoo wenu, watu wanajifunza kutenda haki. Kwenye familia yenu, kwenye taifa lenu, chukua huu mzigo kama masalia, kama mabaki kwa ajili ya Mungu kwenye taifa. Alafu ndio anasema sasa, anasema mkikubali na kutii kama Watanzania mtakula mema ya nchi. Mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya, sio kinywa cha mtu mwingine. Kwenye ukoo wenu, kwenye kanisa lenu, kwenye familia yenu, anasema hivi, jiosheni, jitakaseni, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Ndugu zangu, matatizo yote yanayotokea kanisani, matatizo yote yanayotokea kwenye familia na koo zetu, matatizo yote yanayotokea kwenye taifa, solution yake ni rohoni, ni rohoni na si vinginevyo. Solution yake ni rohoni. Mahali tulipofika kama familia, mahali tulipofika kama taifa, tumefanya tupoteze matumaini. Hakuna mtu anayeweza kutusaidia. Hakuna mwanasiasa anayeweza kutusaidia. Hakuna chama kinachoweza kutusaidia. Hakuna taasisi inaweza kutusaidia. Ni Mungu peke yake kwenye taifa hili. Ni Mungu peke yake. Kwa hiyo tusiache kumlilia yeye, tusiache. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namwangalia Samuel. Napokwenda karibu na mwisho, nilikuwa namwangalia Samuel. Samuel yeye tumwangalie kama mfano wa mabaki, kama mfano wa masalia. Alikuja Samuel, anazaliwa kwenye kipindi ambacho wachungaji wote ni wazinzi. Wote, wote, wote ni wazinzi. Uzinzi unanuka. Maana yake haoni hata nani atakuwa ndio role model wake, haoni. Lakini Bwana akamuinua, akamuinua Samuel akawa masalia, akawa ni mabaki. Na akalikuta taifa la Israeli limepotoka kisiasa na limepotoka kiroho. Mfalme amekwenda kushoto na watu hawaeleweki. Samuel anamkabili mfalme. Ile Samuel wa kwanza 15 mstari wa 23.
Anamwambia mfalme dhambi yake. Nikasema hivi Samuel alipata wapi ujasiri? Hivi unapata wapi ujasiri wa kumwambia mfalme au mkuu wa nchi kumwambia dhambi yake? Unapata wapi ujasiri? Maana atakumaliza dakika moja tu. Dakika moja. Kwa sababu ana mamlaka, ana nguvu. Lakini Samuel anakwenda anamwambia hivi, sikiliza kwa makini. Anamwambia kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na kinyago. Maana anamwambia mfalme, wewe unaabudu sanamu, wewe umeasi sheria ya Mungu aliye hai. Anamkabili namna hii, alafu anamwambia kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, Mungu naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Nilishangaa sana, nilishangaa mno. Amepata wapi ujasiri wa namna hiyo kumwambia mfalme? Unamwambia mfalme eti amekataliwa, huo ujasiri unautoa. Na unajua watu wa namna hii naowajua mimi kwenye Biblia, inawezekana wako wengi, lakini nawajua mimi ni kama watatu. Ukimtoa huyu Samuel, namjua mmojawapo ni Nabii Nathan aliyekwenda kwa Daudi akamwambia mfalme kitendawili tega. Akamueleza, alafu akamwambia mtu huyo muovu huyo ni wewe mfalme. Mfalme nguvu ikamuisha, wala hakumwangamiza yule bwana, akatubu dhambi zake. Mtu mwingine aliyokuwa na ujasiri alikuwa Daniel. Daniel, Nebukadneza ameota ndoto, ndoto ikamshinda kutafsiri. Wachawi wake wameshindwa, wasaidizi wake wameshindwa. Akaitwa Daniel, ile sura ya 7 ya 4 kitabu cha Daniel mstari wa 27. Akaitwa Daniel. Daniel akamwambia mfalme, akamtafsiria ndoto yake, alafu akamwambia mfalme, ushauri wangu kwako ni huu. Ushauri wangu kwako ni huu. Acha dhambi zako. Acha kuonea maskini. Wasaidie sijui wajane. Tenda haki, tenda haki. Yamkini Mungu atakupa raha katika siku zako za kutawala. Hawa ndio watu naowajua mimi waliosimama kama mabaki na wakawaambia wafalme dhambi zao. Kwa hiyo Samuel anamwambia mfalme Sauli kwamba Mungu amekukataa kwa sababu wewe umelikataa neno lake. Kwenye nyumba yako wamejaa waganga tu, kwenye nyumba yako vimejaa vinyago, wamejaa watu wanaopiga ramli tu huko ikulu. Mungu amekukataa kwa sababu wewe umelikataa jina lake. Sasa Sauli akamwambia Samuel, nimekosa, nimekosa, lakini toba yake haikuwa na uaminifu. Unajua anamwambiaje? Ile mstari wa 30 anamwambia akasema, nimekosa, lakini uniheshimu na kuomba mbele ya wazee na watu wangu na mbele ya Israeli, rudi pamoja nami nikamwabudu Bwana. Unajua dalili mojawapo ya kuonyesha Sauli amekataliwa na Bwana ni kupoteza heshima kwa watu wanaoongoza. Kwa hiyo alikuwa anamlazimisha Samuel akaonyeshe kama vile bado anaheshimika, lakini heshima ilishapotea kwa watu wanaowaongoza. Ukiona kama baba umepoteza heshima kwenye familia, Mungu alishakukataa. Ukiona kama mama umepoteza heshima kwenye familia, Mungu alishakukataa. Ukiona kama kiongozi umepoteza heshima. Sasa unaweza ukapoteza heshima kwa sababu tu watu wameamua wao wenyewe. Hiyo Mungu atakupigania. Hiyo Mungu atakupigania. Kwa mfano ukimwangalia Musa, Musa alipoteza heshima kwa sababu watu walitaka kuasi wakina Kora, alafu Mungu akatetea heshima yake, akamwambia sitakubali au nitawaangamiza. Wakina Kora ardhi ikapasuka, wakamezwa namna hii, wakamezwa namna hii, wakamezwa namna hii. Lakini kwa huyu jamaa Mungu alikataa, watu wakawa hawamuheshimu mfalme. Kwa nini? Mungu amemkataa asiwe mfalme. Ndio pale sasa tunapofika Mungu akisema namna hii, anaposema kwenye Wakorintho wa kwanza 1:9, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Kama baba ukishafika hapo, Mungu akakataa hekima yao, Mungu akakataa akili zako, maana yake kile utakachokifanya unaangamiza familia yako, kile utakachokifanya unaangamiza nyumba yako. Kama mama, Mungu akishakataa akili yako na fahamu zako, kile utakachokifanya. Kama mchungaji, Mungu akishakataa akili yako na hekima yako, kile utakachokifanya kitavuruga hilo kanisa. Kama mfalme, Mungu akishakukataa namna hii, anasema nitaiharibu hekima ya wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Kinachotakiwa ni masalia ya Mungu aliye hai. Mungu awainue namna hii ili wakuonyeshe mahali pa kutokea. Utashangaa mpaka watoto wanasikitika kabisa. Mbona baba alikuwa vizuri? Kwa nini baba amegeuka hataki kuelewa mambo haya ni rahisi? Mbona baba hataki kusikia? Kwa nini baba asione hiki? Mungu ameiharibu hekima yako. Ameiharibu hekima yako na amekataa akili zako. Kwa sababu gani? Wewe umemkataa. Wewe hujampa heshima. Wanangu, tucheze na mambo mengine yote, lakini sio kumkataa Mungu aliye hai. Ukimkataa Mungu aliye hai na wewe ni kiongozi wa kisiasa, utafanya mambo ya hovyo na hutafunguka. Ukimkataa Mungu aliye hai na wewe ni mchungaji, utafanya mambo ya hovyo na hutafunguka. Utakuwa kituko kwa kila mtu, kila mtu anaona kasoro wewe tu. Ujue anguko lako limefika. Anguko lako limefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanangu, Mungu ametuacha sisi kama mabaki kwenye koo zetu, kwenye familia zetu, kwenye taifa letu. Na niwaombe sana, tuziombee familia zetu, tuombee kanisa letu, tuombee nchi yetu. Unaniuliza mchungaji, kama tungeombea nchi tungeombea kitu gani? Ningekwambia tumuombe Mungu alete faraja kwenye taifa letu, kwa sababu ni kama vile Watanzania tumepoteza faraja, hatuna tumaini tena. Kwa hiyo tumuombe Mungu alete tumaini katikati ya giza, kwa sababu wale wote ambao waliwekwa kwenye nafasi ya kuwapa Watanzania matumaini na wao wamejeruhiwa, hawawezi tena kutoa faraja, hawawezi kutoa faraja. Badala ya kutoa faraja ni maumivu. Tumebakiza tumaini moja tu, ni kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Ni kwa Mungu aliye hai. Na wanangu, yanayoendelea kwenye nchi hii ni ishara ya kwamba uamsho upo karibu. Ukiona watu wanapata simanzi mioyoni kwa sababu yanayoendelea, ni Mungu anaweka mzigo wa kuomba. Mtu mmoja akaniambia, nilikuwa sijawahi kuombea nchi yangu, lakini usiku wa majuzi nimelia mbele za Mungu kwa ajili ya taifa langu. Ni kitu gani Mungu anafanya? Mungu anaweka mzigo kwa hata wale ambao hawajui kulia, wakalia kwa ajili ya nchi yao. Saa ya Mungu kuleta uamsho kwenye taifa hili imefika. Mungu hawezi kuleta uamsho mpaka Watanzania watakapoona hawana tumaini kwenye chama chochote, watakapoona hawana tumaini kwa mwanasiasa yoyote, watakapoona hawana tumaini kwenye vyombo vyovyote vya dola, watakapoona hawana tumaini kwa mtu yoyote, tumaini lao limebaki kwa Mungu aliye hai. Ndipo watakapolia, ndipo watakapomlilia Bwana, ndipo watakapomwambia Bwana tukumbuke, ndipo watakapomwambia Bwana usituache, ndipo watakapomwambia Bwana tunaomba uwepo wako, tunaomba uwepo wako, tunaomba uwepo wako, tunaomba uwepo wako. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningeshasimama kwa miguu yangu, ningeshasimama kwa miguu yangu, ningeshasimama kwa miguu yangu. Eugene uko wapi? Mamlaka na nguvu ni vyako, nawe uko ndani yangu, menifanya ibada. Twende twende twende, mngeweza kusogea hapa mbele wanangu. Kimbilia hapa mbele madhabahuni pa Bwana. Yuko wapi mtu anayesema Bwana, nimepoteza faraja kwenye kanisa langu, nimepoteza faraja kwenye ukoo wangu na familia yangu, nimepoteza faraja kwenye nchi yangu. Hayupo wa kutufariji e Bwana isipokuwa na wewe. Tufanye ibada e Bwana tukuabudu, tufanye ibada tukuabudu e Bwana, tufanye ibada tukuabudu Mungu wetu. Ungekuwa umeshafunika macho yako na kuanza kufungua kinywa chako na kusema na Bwana. Mikono yako iko wapi kuonyesha kama unasalenda mbele za Mungu aliye hai?
Angalia taifa lako, angalia familia yako, angalia ukoo wako. Mwambie Bwana, tumekosa nini sisi Bwana? Laiti usingelituachia mabaki, tungelikuwa wapi? Tungekuwa kama Sodoma na Gomora.
Fanya lolote utakalo, mamlaka na nguvu unazo. Fanya lolote utakalo, nawe upo ndani yangu, nawe upo ndani yangu. Umenifanya ibada nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninazo, fanya lolote utakalo, mamlaka na nguvu ninazo, lolote utakalo, nawe upo ndani yangu, nawe upo ndani yangu, nawe upo ndani yangu, nawe upo ndani yangu.
Tafakari taifa lako, wewe ni mabaki kwa ajili ya nchi hii. Unalo neno kwa ajili ya nchi hii, unalo neno kwa ajili ya nchi hii. Funga macho yako, usishangae. Tumeambiwa tusishangae. Tafakari Bwana, imba kutoka ndani. Taifa liwe taifa la ibada, limwadhimishe Bwana, limtukuze Bwana, limuinue Bwana. Unalo neno kwa ajili ya nchi hii. Mama, unalo neno kwa ajili ya nchi hii. Unalo neno kwa ajili ya nchi hii. Mungu wa faraja, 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 wa faraja, Mungu wa faraja, Mungu wa faraja, Mungu wa faraja, atufarijie katika dhiki zote. Mungu wa faraja atufarijie katika dhiki zote. Acha akawe faraja ndani ya taifa hili, acha akawe faraja. Hebu fungua kinywa chako, mtu wa Bwana, nenda mbele za Bwana. Wewe ni mabaki. Rima shakarabasaka rima nerebobobobo sakaraba rima shandaraba sakaraba. Umetupa kutumika e Bwana chini ya pendo lako e Bwana. Rima shakarabasaka manderebosaka rima shakarabasaka rima ndarabasaka po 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 rima shakaraba mandara. Mamlaka na nguvu nazo wewe. Rima shakaraba rima nerebosaka rima shakarabasaka rima nerebosaka rima shandarabasaka rima shaka rima nerebosaka rapakashaka rima nerebosaka rapa. Mungu wa faraja, Mungu wa faraja atufarijie katika dhiki zote. Manderebo rimo shaka rimandaraba rima shaka raba saka rima shanda raba. Kila mmoja omba, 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 ita faraja kwa ajili ya taifa hili. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Kila mmoja omba, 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 usinyamaze. Wewe ni mabaki, tumeambiwa sisi ni mabaki, sisi ni mabaki, sisi ni mabaki. Rama shakaraba rima sakaraba baba baba baba. Wakati majibu hayaonekani ndani ya taifa hili, tumeambiwa tuombe faraja. Mwililie Bwana kwa ajili ya Zetu. Kijana omba, mama omba, mtumishi wa Bwana omba. Reboshaka, Mungu wa faraja, Mungu wa faraja, onekana ya kwamba wewe ni Mungu katikati ya taifa hili, e Bwana, ya kwamba wewe ni Mungu wa faraja, utufarijie katika dhiki, e Bwana. Reboshaka, Bwana uliye faraja ya yatima, Bwana uliye faraja ya wajane, Bwana uliye faraja ya watu maskini katikati ya taifa hili, e Bwana wa mabwana, e Mungu wa rehema nyingi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, utufarijie katika dhiki. Onekana Mungu wa faraja, onekana Mungu wa faraja. Hebu mwite Bwana wa faraja, sema onekana Bwana wa faraja, onekana Mungu wa faraja. Mama usinyamaze, dada usinyamaze, Bwana ameleta hili somo kwa wakati. Israeli hafikiri wala watu wake watafakari. Tumeambiwa tungetii tungalikula mema ya nchi. Taifa hatuli mema ya nchi kwa sababu kutii hakupo. Yuko wapi Mungu wa faraja? Amshe faraja, amshe faraja katika jina la Yesu. Amshe faraja, amshe faraja. Mungu wa faraja, Mungu wa faraja. Paulo alimjua Mungu wa faraja. Tumeambiwa tuombe kwa ajili ya faraja. Mungu wa faraja, ukawe faraja Tanzania, ukawe faraja kwa wamama, ukawe faraja kwa watoto mashuleni, ukawe faraja kwa wanachuo, ukawe faraja e Bwana kwa wafanyakazi, ukawe faraja ndani ya kanisa lako, ukawe faraja Bwana katika jina la Yesu. Wewe Mungu wa faraja, wewe Mungu wa faraja, omba, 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 omba mtu wa Bwana. Bwana akawe faraja, kawe faraja Bwana, kawe faraja Bwana, kawe faraja. Omba Mungu ainue mabaki yake, omba Mungu ainue mabaki, ainue mabaki, ainue mabaki. Nenda mbele za Bwana, ainue mabaki kwenye siasa, ainue mabaki, ainue mabaki. Omba, omba, omba. Shaka, ainue mabaki yake, ainue mabaki yake maofisini, ainue mabaki yake. Mungu alisema nimejisazia watu 7,000 wasiopigia goti bahari popote walipo. Hayo mabaki yainuke sasa katika jina la Yesu. Popote alipo hayo mabaki yanyanyuke, mabaki yamke Tanzania. E Bwana, e Bwana, umejisazia mabaki, umejisazia wakina Danieli wa leo, umejisazia wakina Nathani wa leo, umejisazia e Bwana mabwana wakina Samueli wa leo, umejisazia e Bwana wakina Mikaya wa leo. Rapapapapapapapapa. E Bwana, wainuke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wainuke e Bwana katika jina la Yesu, wainuke kwenye mikoa, wainuke kwenye wilaya, wainuke e Bwana mabwana kwenye vijiji, wainuke e Bwana kwa jina la Yesu.